Baada ya hayo, barakallahu fikum, tuingie moja kwa moja katika kutazama ni misingi ipi na ni makosa yapi ambayo aliyaingia Yahya al-Hajuri yakawa yamefikia hadi wanawazuoni baada ya kumnasihi kwa muda mrefu, lakini hakuweza kutaraja, pamoja na kwamba alitoa baadhi ya maneno ambayo ilikuwa si taraju. Miongoni mwa maneno hayo au mikhalafa hiyo ni hukmuhu ala baadhi af'ali rasulillahi sallallahu alayhi wasallama bil khata'i wa annahu akhta'a fi wasaili ad-da'wa. Ni hukumu yake Yahya al-Hajuri juu ya baadhi ya vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makosa, kwamba Mtume alikosea, na hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosea katika njia za da'wa. Qala al-Hajuri fi sharita asilatu Hadramaut, amesema Hajuri katika kanda na kaseti ambayo imebeba maswali ya Hadramaut, aliulizwa maswali Yahya al-Hajuri katika kaseti hii akajibu, naam, an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam kana yajtahidu fi ba'd al-masail, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi katika baadhi ya masala, lakin ijtihada an-nabii, lakini kujitahidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yakunu tawfiqan, anasema kunakuwa ni kwenye kuwafikishwa. Fasunnatu tawqifiyya wa tawfiqiyya, imma at-tawqifu tawqifun ala dalilin ya'muruhu Allah bidhalika au bitawfiqi yaqirruhu alwahyu au yuqirruhu alwahyu ala dhalik, wama kana mukhti'an fi dhalika yanzilu alwahyu fi asra'i waqtin libayani dhalika alghalati. ومن ذلك عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. من مسائل الدعوة هذه أقبل النبي صلى الله عليه وسلم على بعض أشراف قريش يعظمهم ويطمع في إسلامهم عليه الصلاة والسلام، وأتى ابن أم مكتوم أعمى يسأل النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أمور دينه إلى آخر كلامه. Maneno yake ni marefu, lakini nilipokusudia baada ya kutaja maneno hayo kisha akasema hadha min wasaili ad-da'wati allati akhta'a fiha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam adabahu rabbuhu bilwahyi adabahu rabbuhu wa anzala qur'anan yutla fi bayani taswibi hadha al-khata'i. Alitaja Hajuri kisa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojiwa na sahaba Ibn Ummi Maktum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko na baadhi ya ashrafu Quraish, baadhi ya watu katika Makuraish ambao walikuwa wanawalingania akitamani waongoke watu hao. Kisha alipokuja huyo sahaba kipofu akitaka mwongozo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akampuza. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia abasa watawalla, alikunja paji la uso nilana na akampa nyongo, anjaahu al-a'ma, pindi alipomjia kipofu, mpaka mwisho wa aya ile ambayo inaelezea kisa ambacho ni maarufu, alipokuja yule sahaba kipofu na Mtume sallallahu alaihi wasallama hakumuelekea, akawaelekea wale sanadidi Quraish akitamani kwamba hao ndio waongoke. Hajuri alipotaja haya katika maelezo yake akasema Hadha min wasaili da'wa, hii ni katika njia za da'wa, allati ambazo akhtaa fiha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama, alikosea ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Adabahu rabbuhu bilwahyi, Allah subhanahu wa ta'ala akamwadabisha kwa wahyi. Adabahu rabbuhu, alimwadabisha Mola wake. Wa anzala qur'ana yutla fi bayani taswibi hadha al-khata, na akateremsha Qur'ani ambayo ni yenye kusomwa ikibainisha kosa hili. Kwa akaeleza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosea katika usulubu na zile njia za kulingania. An-Nabiyul Akram. Je, ni kweli sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosea katika njia za kulingania? Tuelewana, si ndio hoja? Kwa sababu ili katika kuelezea au kufanya niqash na mtu, mnapokuwa mnafanya majadiliano na mtu katika masala ya dini, lazima mjue mahallu nizai, point ile ya mzozo. Tuelewana vizuri eh? Point ya nini? Mahallu nizai, sehemu ya mzozo ni wapi? Hajuri, Yahya al-Hajuri anasema Mtume alikosea katika wasailu da'wa. Maulama wa Ahlus Sunna wanasemaje juu ya baadhi ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya Allah akamrekebisha, au juu ya mambo aliyofanya manabii Allah subhanahu wa ta'ala akawarekebisha? Je, yale ni makosa? Yale ni makosa kwa wao? Lakini vile vile kabla sijaendelea, Hajuri aliwahi kuulizwa swali pia. Elewana? Aliulizwa swali kama ilivyo katika Al-Kanzu Thamin, katika kitabu Al-Kanzu Thamin mjaladi wa 4 ukurasa wa 516. Hal wasailu da'wati tawqifiyya am ijtihadiyya? Aliulizwa Hajuri, je, njia za kulingania ni tawqifiyya, yani ni njia ambazo zimekuja moja kwa moja kwa dalili, au ni njia za ijtihadia, ni njia za kujitahidi? Faajaba, akajibu tawqifiyya, kwamba ni njia zilizokuja kwa dalili. Lianna ad-da'wata ila Allah ibada, kwa sababu kulingania watu kuelekea kwa Allah ni ibada. Wal ibadatu tawqifiyya, na ibada ni kitu ambacho kimesimama juu ya dalili. Sasa wanawazuoni wanaeleza kuhusiana na baadhi ya makosa, elewana, ambayo yanafanywa, elewana, au yalifanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa Hajuri yeye anafanya taasili ya msingi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yukhti'u fi wasaili da'wa, anakosea katika njia za kulingania. Fayuadibuhu rabbuhu, na Mola wake anamwadabisha. Wayusawibu khata'ahu, na analikosoa kosa lake. Fi wasaili da'wa, katika njia za dawa. Fasala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam indahu, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Hajuri yukhti'u fi ma kana tawqifan wahyan min Allah, anakosea katika kile ambacho ni tawqifan wahyan wa wahyan, na ni wahi kutoka kwa Allah. Ni tawqif kwa maana kimesimama juu ya dalili na ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Hafidh Al-Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi katika Majmuu' al-Fatawa ya Ibn Baz mjalladi wa 6 ukurasa wa 291 aliulizwa swali Al-Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi kuhusiana na mtu ambaye anayesema kwamba anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama Yukhti'u, nelewana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anakosea. Sheikh Ibn Baz akasema hadha fahadha qawlun batilun, haya ni maneno ambayo ni batili, ni maneno ambayo ni batili. Kwa maneno ya kusema Hajuri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasaili wa da'wa ni maneno ambayo ni batili kwa maneno ya wanawazuoni akiwemo Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini vile vile Imam al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath mjallad wa 13 ukurasa wa 292 anasema wahtajja Ibn Abd al-Barri, na ametoa hoja Ibn Abd al-Barri liadami al-qawli bir-ra'yi, ya kwamba haifai kusema kwa rai, bima akhrajahu min tariq Ibn Shihab, kwa sababu ya dalili aliyoitoa kutoka katika njia ya Ibn Shihab, anna Umar radhiyallahu anhu khataba faqal, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alihutubu akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna ar-ra'ya, hakika rai, inma kana min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama musiban, lianna Allah azza wa jalla nasema yurihi wa inma huwa minna adh-dhannu wat-takalluf, hakika rai hapana vingine ilikuwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama musiban, yenye kupatia. Yenye watu, hakika rai hapana vingine kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni yenye kupatia. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta rai, mfano rai yake katika jambo la dini, rai hiyo ni yenye kupatia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamuonyesha. Wa inma huwa minna, na hakika hapana vingine hiyo rai hiyo kutoka kwetu sisi tusiokuwa mitume, adhannu wa takalluf, ni dhana na kujikalifisha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuja na jambo katika jambo la dini, naelewana, imma ni katika masala ya dalili nasu iliyokuja kwa sheria, au ni katika masala ya ijtihadia, ni katika masala ya kujitahidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume haambiwi amekosea katika jambo. Kadhalika hii inakuja pia kwa ulama, baadhi ya wanawazuoni. Ndio maana ulama vile vile wanasema kwamba idha hakama alhakimu, katika hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi anapohukumu mwanawazuoni mwenye kuhukumu katika masala ambayo inafaa kujitahidi katika hayo masala, yule mwanawazuoni akipatia anapata ujira mara mbili, anapata ujira wa kujitahidi pamoja na ujira wa kupatia katika hilo jambo. Ama mwanawazuoni anapokosea katika jambo hapati madhambi katika jambo hilo. Hii ni katika hukumu ya wanawazuoni. Mwanawazuoni ambaye ameshafikia martaba ya ijtihadi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama, naelewana, anapojitahidi katika jambo, jambo hilo ni musiban, ni jambo lenye kupatia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo anayafanya. Kwa wanawazuoni wanaeleza kwamba masala ambayo wanayafanyia ijtihadi au masala ambayo wameyafanya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, masala hayo haitwi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosea. Hajakosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kauli hii ya Hajuri ambayo aliitaja ya kwamba Mtume alikosea katika njia za kulingania, hakuna yoyote aliyemtangulia Katika wanawazuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa hakuna yoyote aliyemtangulia, pamoja na kwamba maneno haya Hajuri aliyeegemeza kwa baadhi ya watu kadhiban wazura, kwa uongo na udanganyifu, kwa uongo na udanganyifu. Lakini alipoelezewa maneno hayo hajatarajaa, hakufanya tarajui Hajuri. Huu ni msingi wa kwanza ambao aliingia katika makosa ya al-Hajuri, hadahu Allahu ila al-haqi.